Hapo sasa ndio wakazuka makhawarij na kudhihirika katika vita ya Siffin. Lengo lao ni nini? Lengo lao damu za Waislamu ziendelee kumwagika, ndio lengo la makhawarij. Sikilizeni uzuri, mashallah, msibebe, na mna nafasi ya kuuliza maswali kwa mwishoni. Jambo la kumwagika damu ndio jambo aliliogopa Al-Hasan mtoto wa Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika haya mambo ya kugombania utawala. Baada ya Ali watu wakamfanyia beia Al-Hasan, Muawiya akukubali, wakalazimisha wao. Al-Hasan akasema hakuna shida, natanaza katika masala ya uamir, namwachia Muawiya ashike, kwa sababu nahofia tutapigana, damu za Waislamu zitamwagwa, sitaki. Kama ni utawala, kaa mheshimiwa. Akawa apanda kwenye mimbar akiendelea kumtukana Ali, na utawala wa Amawiya ukaendelea kumtukana Ali radhiyallahu anhu, na wote walikuwa na fikira yake. Baada ya kuuawa Ali, vita imepamba moto hiyo ya Siffin ambayo ni harbul fitina. Katikati kuliingia ingia maneno, ndio maana ikaitwa harbu ya fitina. Basi Allah akaleta nusra, pande zote mbili wakakubaliana wahukumiane kwa hayo ambayo wamezozana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka hivyo, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, ikiwa kuna mzozano baina yenu basi rejeeni, farudduhu ila Allahi ila kitabihi wa rasulihi ila sunnatihi, kurejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna zake, na kurejea kwa Allah Taala ni kitabu chake. Makhawariji hawakutaka, ndio wakajitoa kwa Ali, wakajitenga kama tulivyoona. Wao wanasema masala ya tahkim ndiyo kadhia ambayo imemtoa Ali katika Uislamu na Muawiya. Hakamu Aliya, hakamu ala baadhi sahabati ridwanullahi alayhim bilkufri liannahum radhu bimas'alati tahkimi. Khawarij waliwahukumu baadhi ya masahaba kwamba hawa ni makufar. Kwa nini? Kwa sababu wameridhia wao katika masala ya tahkim, wameacha kital. Walikuwa wanazingatia wao kwamba hii ni kital, Ali alikuwa anapigana na makufar. Hawa makhawarij walijitoa katika upande wa Ali. Kwa upande wa Muawiya hawakutoka makhawarij upande wa Muawiya, ila wao waliambatana kifikra na Muawiya kwamba Ali hayuko sawa. Kwa nini atake utawala wakati damu ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu haijalipizwa kisasi? Kwa hiyo ilikuwa kwanza tulipize kisasi ndiyo tuchague khalifa au amiri almu'minin. Muawiya mtazamo wake ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo baadhi ya masahaba wakubwa hawakumuona kwamba Muawiya yuko katika usawa, lakini hawakumuona Muawiya kwamba yuko sawa, na wala hawakumwambia huyu ni kharijii au hawakumkufurisha kwa sababu amempinga amir. Unapofariki jamaa, hukumu yako ni kuuawa. Damu ya Muislamu inakuwa halali atakapozini aliyakuwa ameoa atafanyiwa rajmi, atakaporitadi kutoka katika Uislamu atauawa. Damu ya Muislamu inakuwa halali kumwagwa atakapoifariki jamaa, atakapojitoa katika jamaa. Ali radhiyallahu anhu itikadi yake ampiga vita Muawiya na wale aliyokuwa nao katika upande wake kwenye harbi ya Siffin, ili awarejeshe katika jamaa yake Ali ambaye ni khalifa amir almu'minin. Muawiya anampiga vita Ali Pamoja na wafuasi wake, kwa sababu Ali ameacha jambo la kisasi kwanza, akapupia utawala. Kwa hiyo anampiga vita, ndio akapigana maswahaba hao wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaitwa harbu fitina, hiyo harbu ya Siffin. Lakini sio Muawiya au Ali akawa na itikadi kwamba Muawiya ni khariji min alkhawarij yani, wala Muawiya akaitakidi kwamba Ali alkhariji min alkhawarij. La, hawakuitakidi hivyo, kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim katika masala ya kumnasibisha mtu na ukhariji ni masala ya kiitikadi, namna alivyoitakidi, sio furuu katika dini. Ndiyo mimi naitwa khariji katika jambo tu mtu amejisikia anasema yeye basi ninachoitakidi mimi ndio anachoitakidi khawarij. Yeye onyesha basi kwamba itikadi ya khawarij ni hii na wewe unayo, onyesha. Wale wa Muawiya wakabaki katika taa ya Muawiya, wa Ali ndio wakachepuka. Sasa Ali alipokubali tu kwamba ndio tuhukumiane kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na nilikusomea huko nyuma maneno yao maarufu, walikuwa wanasema makhawarij, la hukma illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ya Allah, hakuna hukumu isipokuwa ya Allah Taala. Na wakati Ali na Muawiya wamekubaliana kupitia masahaba wenzao wa upande wa Muawiya na upande wa Ali kwamba sasa tuache vita, damu za Waislamu zinamwagika, turejee kwenye kitabu na sunna. Makhawariji wakasimama wakajitenga kutoka kwa Ali, wakasema la hukma illa lillah. Ali radhiyallahu anhu akawaambia neno mashhur, asema kalimatun haq yuradu biha batil, ni neno la haki lakini imekusudia batil. Si ndio hukumu nayotaka mimi turejee kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa ya pili ya makhawarij, wanawakufurisha waja wa Allah Taala katika masala ya mutashabaha, yani jambo alijafahamika hukumu yake usahihi, wewe wanakutia katika ukafiri. Ana dalili katuia, anakutia katika ukafiri, ile dhana dhana tu. Hii ni sifa ya khawarij. Jamani, mujahidin lini wamemtia mtu katika ukafiri na wakuleta dalail, salatin, nususun, adilla? Lini? Wapi? Au amsikii maneno ya mujahidin? Lini? Lini mimi mtu nikamtoa katika Uislamu bila kuonyesha sehemu ambayo nimetoa dalili ya kuonyesha mtu huyu akifanya hivi ameitakidi, baada ya kufikiwa na dalili anatoka katika Uislamu? Lini mimi nimemkufurisha watu? Zaidi ya kusikia tu, anawakufurisha watu huyo, nani na watu gani na wapi nimewataja, na wala sikuonyesha dalili kwamba mtu huyu ametoka katika Uislamu. Na nikisema mtu fulani ni kafir, naleta dalili ya kuonyesha ukafiri wake katika kitabu au sunna au akwali za wanawachuoni, kama ni naqdhu min nawaqidh alislam. Na hapo nitaangalia sio vipengele vya kumtoa mtu katika Uislamu tu, taangalia biidhni rahman. Hii ni sifa ya pili ya makhawarij. Tairudia tena watu waishike. Sifa ya pili, alkhawarij yukaffiruna alibada, makhawarij wanawakufurisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala bilmutashabaha, kwa mambo ambayo ni mutashabahatul umur, haeleweki uharamu wake na uhalali wake, wao wanatoa hukumu ya kufuru. Kama fi qadhiyati tahkim, kama katika jambo la tahkim, inil hukmu illa lillah, la hukma illa lillah, kalimatul haq yuradu biha batil. Tena hakamu ala baadhi sahaba bilkufri, waliwahukumu baadhi ya masahaba kwamba ni makafiri, liannahum radhu bimasalati ltahkim, kwa sababu wameridhia wao kama alivyoridhia Ali jambo la kuhukumiana kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe mtu akiridhia Hukumiana katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala anakufurishwa na makhawarij. Sasa hebu tazama harakatu shababi almujahidin fi Somali, wameridhia wao mwanzo wameweka mahakama ya Kiislamu, wakaingia munafikun, baadaye wakatoka, na hivi sasa wanahukumiana kwa sheria za Allah tabaraka wa taala. Wale makhawarij hawataki jambo hilo, kama ambavyo wale wanaojifananisha na makhawariji kwa sasa wanasema Somalia ni harbul fitina. Kwa sababu gani? Hawataki watu wahukumiane kwa sheria za Allah subhanahu wa taala, wanataka watu waishi kwenye nidhamu ilmani, demokratia, shirkiyat, waishi tu watawala murtadun ambao wametoka katika Uislamu, wahum yantasibuna ila alislam, na wao wanajinasibisha na Uislamu, wayantasibuna ila dini alislam, na wanajinasibisha na dini ya Uislamu. Kumbe wametoka zamani, sio Waislamu. Biqauli llahi wa sunnati rasulihi, kwa kauli ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanahukumiana kwa sheria za Allah Taala, hawa wanahukumu raia kulingana na jinsi walivyosoma katika demokratia, wanaonekana ndiyo sawa, maamiri wetu Darul Islam. Wale wanaohukumiana kwa sheria za Allah tabaraka wa taala wanaonekana ni makhawarij. Wakitokea baadhi ya vijana madai wa haki biidhnillahi, kama mimi insha Allah, basi inaonekana sisi wote ni makhawarij. Kwa dhawabiti zipi? Mbona mnajifananisha na wale makhawariji? Nyinyi wenyewe mnajifananisha na makhawariji. Watu wa Pongwe wanajifananisha na makhawariji, watu wa Tanga, watu wa Moshi, mtaa wa mafuta, wanajifananisha na makhawariji. Hawa brothers wanahukumiana kwa sheria za Allah. Hawa viongozi wenu hawahukumu raia kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na mnawatetea, mnaungana nao kimaneno na mnawafundisha kuwashika Waislamu wawaue. Tangu lini Muislamu akaogopa kufa kwa ajili ya dini yake? Tangu lini Muislamu akatishika na vitisho vya kulaumiwa na munafikun na watu wajiita mashehe katika dini yake? Lini? Sira si inasomwa, bali si katika Uislamu tu. Sio kwamba Rasul ameanza kufanya dawa hii ya kupatikana mashujaa wa kutetea dini ya Allah. Hata zama zilizopita watu walikuwa madhubuti katika Bani Israili, walivumilia, wakauawa mitume wao, wakichinjwa, wakikatwa, wakinyongwa, lakini haikuwazuilia wao kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lini Muislamu akababaika kwa maneno ya watu? Lini Muislamu akaacha kuzungumza ukubwa wa Allah Ta'ala kwa vitisho vya watu? Hawa watu wa mtaa wa mafuta hawa Moshi hawa, maneno yao yanafanana na maneno ya makhawarij. Siwezi kuthubutu kusema ni makhawarij mpaka inithibitikie kwa hoja, niwaseme sana na nitawasema tu, na wajiandae kujua mtu ambaye sasa hivi anatusema sana, mimi nitakusemeni na wala sichoki mpaka ile rauhil mahfudh Allah tabaraka wa taala alipoandika mwisho wa mja wangu kuisha hapo, siwezi kusema kwa sababu nitakuwa nimefishwa, lakini still bado machungwa. Watu wa Moshi pengine mko mbali na maziwa, watu wa Tanga mko mbali na ziwa. Huku bana kuna sangara huku na sato, Allah anaturuzuku, tunakula sato wa Allah, si mchezo. Lazima tumtangaze Allah Taala, lazima tumtangaze Allah subhanahu wa taala. Kama tunakula riziki zake tunamtangaza, lakini kama hatuli riziki zake hakuna haja ya kumtangaza. Utamtangaza yule ambaye riziki zake hauli, lakini maji ya Allah, riziki za Allah, kama Allah anatulisha tunamtangaza subhanahu wa ta'ala, tena kwa yaqini, niyatu fil mia, wala sio kwa yakini nuksani mbovu mbovu, 100% namtangaza subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama sina ushahidi wa kuwatoa katika Uislamu, siwezi kuwatoa katika Uislamu. Kama na ushahidi wa kuwatoa katika Uislamu, tawaambia kwa mambo haya mnakuwa mmetoka katika Uislamu. Na siwezi kuwaita tu nyinyi ni makhawariji bila ushahidi. Namuogopa Allah.
Inni akhafu Allah, namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mi si kitu mbele yake wakati wowote. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri kwa malakul mauti, nafishwa, sitoweza kujifanyia chochote.